Katika jina la Yesu Kristo. Ninayezungumza na wewe ni mtheolojia Prosper Shao, ambaye siku ya leo napenda tujifunze pamoja somo ambalo linasema iko wapi heshima ya madhabahu na iko wapi heshima ya meza. Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Na saa hii ninapenda tukajifunze pamoja somo ambalo linasema iko wapi heshima ya madhabahu na iko wapi heshima ya meza ya Bwana. Iko wapi heshima madhabahu na iko wapi heshima meza ya Bwana? Tuangalie katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 11 mstari wa 17, nitasoma mpaka wa 22 na pia nitaanza ule wa 28 mpaka wa 27 mpaka wa 29. Neno la Mungu linasema, lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki, kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu, ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu. Basi mkutanikapo pamoja, haiwezekani kula na kula chakula cha Bwana, kwa maana kila mmoja hutangulia kutwaa chakula chake katika kule kula, hata huyu ana njaa na huyu amelewa. Je, hamna nyumba za kulia na kunywea? Au mnalidharau kanisa la Mungu na kuwatayarisha hao wasio na kitu? Niwaambieni, ni wasifu? La, si wasifu kwa ajili ya hayo. Mstari wa 28 wa 27 anasema, basi kila ulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutokupambanua ule mwili. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyu ambaye anakwenda kulisikiliza neno lako sasa. Ninaomba achilia mafuta ya Roho yako Mtakatifu ili neno hili linalokwenda kufundishwa likawe ni uzima katika maisha ya wote, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Mpendwa mtoto wa Mungu, nimekwambia kwamba leo tunajifunza kwa habari ya kwamba iko wapi heshima ya madhabahu, iko wapi heshima ya meza ya Bwana, iko wapi heshima ya kanisa, iko wapi heshima kwa Yesu Kristo peke yake. Kanisa la leo limeharibika. Kanisa la leo limeanza kufanya mambo ambayo hakika hayampendezi Mwenyezi Mungu. Yale ambayo tunayatenda yanaonyesha uhalisia wa hofu zetu ziko wapi. Hofu zetu zimekuwa haziko tena kwa Mungu. Hofu zetu zimekuwa haziko tena kwenye madhabahu. Hofu zetu zimekuwa haziko tena katika kumwogopa Mungu, bali tumeogopa vitu zaidi ya kumwogopa Mungu. Mpendwa, nikushirikishe mfano kidogo wakati tunaenda kuangalia hili neno ambalo Paulo anasema nasi katika Wakorinto. Ninakumbuka siku moja nikiwa na rafiki yangu ambaye ni mchungaji, alikuwa na deni lake kwa mtu la zaidi ya shilingi 400,000, na alipokuwa anamdai yule mtu alimtumia meseji nyingi sana za kumtaka aweze kurudishe hizo fedha ambazo anamdai. Na katika kumsihi huko alituma meseji kwa mara ya kwanza haikujibiwa, akatuma meseji kwa mara ya pili haikujibiwa, na baadaye akaona ni vyema apige simu labda anaweza kupokea, lakini mtu yule hakuweza kujibu simu, kupokea meseji wala hakuweza kupokea simu. Kwa hiyo moja kwa moja baada ya kuona kwamba ni kama anatapeliwa, aliamua kuchukua maamuzi ya haraka, na maamuzi hayo aliandika message moja na kumwambia kwamba umekataa kupokea message yangu wala umekataa kupokea simu zangu, hivyo ilivyo hiyo hela ninakudai sasa, mimi nimechukua maamuzi ya kukuloga. Baada ya kuipokea ile message, yule mdeni alijibu saa hiyo hiyo akamwambia, mchungaji, unataka kunifanyia mambo gani hayo? Mimi hiyo hela nitakupatia tu. Kwa hiyo mpendwa, unaweza kuangalia kwamba mtu huyu hofu yake haiko kwamba anayemdai ni mchungaji, hofu yake haiko kwamba anadaiwa na anatakiwa apeleke, hofu yake ni kwamba anaogopa kulogwa. Kwa hiyo hii ni dhahiri kabisa, mchungaji pamoja na Yesu wake hawaogopewi na mtu, bali mtu yule anaogopa wachawi. Ndipo kanisa la leo linapoelekea.
Hii habari tunaisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 11, inaeleza vile ambavyo katikati ya Wakorinto wamedharau meza ya Bwana na wamedharau chakula cha Bwana. Paulo anasema kwamba Wakorinto katika kula chakula kile, walevi wameingia kwenda kula chakula cha Bwana, watu wakiwa na uzushi wameingia kwenda kula chakula cha Bwana. Lakini mstari ule wa 18 wa 19 anasema kwamba kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu, ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu. Maana yake nini? Unapoingia kanisani ni lazima uelewe kwamba kuna watu ambao wana hila zao wako ndani ya kanisa, kuna watu ambao ni wanyang'anyi wako ndani ya kanisa, kuna watu ambao ni wezi wako ndani ya kanisa, kuna watu ambao ni matapeli wako ndani ya kanisa, kuna watu ambao ni wazinzi wako ndani ya kanisa, kuna watu ambao ni wasengenyaji wako ndani ya kanisa, kuna watu ambao ni waongo wako ndani ya kanisa, kuna watu wa kila aina watendao mambo mabaya wamejaa ndani ya kanisa. Na katika maisha yetu tumeumizwa na hivyo ambavyo tunaviona ndani ya kanisa. Yamkini leo hii umeingia kanisani, yule ambaye amekutapeli jana ndiye ambaye amesimama anakuhubiria, yule ambaye amechukua mke wako ndiye ambaye yuko kwenye kwaya anakuimbia, yule ambaye anatembea na mume wako ndiye ambaye unamuona anazunguka kanisani pamoja na wewe. Kwa hiyo tumevunjwa moyo na yale ambayo tunayaona, ila Paulo anasema lazima kwenu kuwe na uzushi ili waliokubaliwa wakapate kuwa dhahiri, ya kwamba kwenu kutakuwa na wanyang'anyi, kwenu kutakuwa na walevi, kwenu kutakuwa na wezi, kwenu kutakuwa na watapeli ndani ya kanisa ambalo unaabudu. Lakini usiogope, kwa sababu hapo ni moja kwa moja atakwenda kujulikana yupi amesimama na Mungu na yupi ambaye hajasimama na Mungu. Hali hii imeendelea sana kwa sababu hata leo meza ya Bwana imefanyika kama sehemu ya watu kuzifichia dhambi zao. Watu hawashiriki kwa sababu wanataka kubadilishwa maisha yao. Watu hawashiriki kwa sababu wanataka kusamehewa dhambi zao. Watu hawashiriki kwa sababu wanaweka ushirika na Yesu Kristo. Wengine wanashiriki ili kuficha dhambi zao, ili kuficha uovu wao mbele za watu ambao wanawatazama. Hebu piga picha kwa yule mtu ambaye ametenda jambo baya siku hii hii ya leo, lakini ili kuonyesha kwamba hilo jambo hajatenda yeye, anaenda kushiriki meza ya Bwana ili watu waweze kumwona kwamba ni mtakatifu. Ni kweli utaonekana ni mtakatifu kwa sababu umeamua kujiweka katika hiyo hali, lakini Mungu anakuonaje? Mungu anakutazamaje? Haujasoma katika kitabu kile cha Isaya mlango wa 29 mstari wa 15, anasema ole wao wanaojitahidi kumficha Mungu mashauri yao, ila matendo yao yamo gizani. Ni yupi anatuona na ni nani ambaye anatujua? Ni kweli unaweza ukamficha Mkristo mwenzako hizo dhambi ambazo anafanya. Ni kweli unaweza ukamficha mchungaji yale matendo maovu ambayo unafanya. Ni kweli unaweza ukaficha ndugu zako yale mambo magumu ambayo unafanya, lakini Mungu huwezi kumficha ule uovu ambao unaufanya. Kwa hiyo unapoenda kushiriki meza ya Bwana, hali unajua kwamba hujatengeneza maisha na Kristo. Ni kweli wanadamu wenzako wanaweza kukuona mtakatifu, lakini mbele za Mungu bado una hatia, lakini mbele za Mungu bado unaonekana haufai. Kwa hiyo kushiriki meza ya Bwana huku hujatubu kwa kiburi chako haimaanishi kwamba umepata msamaha, haimaanishi kwamba umepata kusamehewa. Hapana, Mungu anahitaji mtu yule ambaye anatubu kweli, na anaposhiriki ile meza ya Bwana anaamini ya kwamba anapokea ushirika pamoja na Kristo Yesu, lakini sio ambaye anatumia kama sehemu ya kuficha dhambi zake. Tazama mtu ambaye anashiriki hapa, lakini baada ya kutoka katika ibada moja kwa moja anaenda kutimiza ule uovu wake. Yamkini unashiriki mahali hapa na umetubu, ila kuna jambo baya lisilofaa unakwenda kulitimiza baada ya kushiriki meza ya Bwana. Sasa ina faida gani kuishiriki meza ya Bwana? Ina faida gani kushiriki hapa na kuonekana kwamba umeshiriki, huku moyoni mwako umejaa uzinzi, huku moyoni mwako umejaa fitina, huku moyoni mwako yamejaa mawazo mabaya ambayo unategemea kwenda kuyatimiza baada ya kutoka mahali hapa? Mpendwa, neno la Mungu linasema, na huyo ambaye anaishiriki meza ya Bwana, katika mstari ule wa 27, basi kila ulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Wewe unapokushiriki meza ya Bwana katika hila yako, maandiko anasema unajipatia hatia peke yako. Usitumie Kanisa au usitumie meza ya Bwana kama sehemu ya kuficha uovu wako. Jitafakari maisha yako. Kama unaona ya kwamba unakunywa kile kikombe ukiwa na hila, unashiriki ule mwili ukiwa na hila, ni bora ukae bila kula ili kuweza kuyanusuru maisha yako. Maana maandiko anasema, ewe mtenda uovu, unadhani unaweza ukajinusuru na hiyo ghadhabu ya Bwana kupitia maigizo ambayo unayafanya mbele za watu? Unadhani kama unalionyesha kwamba wewe ni mtakatifu na Mungu anakuona ni mtakatifu? Tenda mambo ambayo mwanadamu akikutazama anakuona ni mtakatifu na Mungu akikutazama anakuona ni mtakatifu. Maana yake nini? Imani na matendo yako yaendane. Si kwamba matendo yako yanaonyesha uko kanisani, unashiriki meza ya Bwana, unatoa fungu la kumi, unatoa sadaka, unafanya mambo yote, lakini ile imani kwa Mungu haipo, maana umeamua kulitumia kanisa kama sehemu ya kuficha uovu wako. Mpendwa, ni muda wako wa kubadilika. Ni muda wako wa kuangalia ni wapi ambapo umekosea, ni wapi ambako umeanguka, ukapate kutubu, ili unapoishiriki meza ya Bwana usiwe na hatia yoyote, ili unapoingia ndani ya kanisa usiwe na hatia yoyote. Kanisa la leo limebadilika, wanadamu wa leo tumebadilika, hofu zetu haziko tena kwa Mungu. Tumechukulia madhabahu kitu cha kawaida, tumechukulia kanisa kitu cha kawaida, tumechukulia ibada kitu cha kawaida. Tunafanya yasiyofaa na tunajisifu, tunaona kwamba hatuonekani na watu. Lakini ole wako, maana Mungu anakuona na hasira ya Mungu iko juu yako. Usikiapo ujumbe huu, badilika, tengeneza maisha ya na Yesu Kristo, maana nafasi iko wazi. Hakuja kwa walio haki, ila alikuja kwa wasio haki, ili wakapate kumjua yeye, wawe na uzima na kisha kawe na uzima tele. Amen. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyu ambaye amelisikiliza neno hili ambalo umetuambia kwamba iko wapi heshima madhabahu. Ni kweli wengi tumekuwa waigizaji mbele zako, tumejionyesha ya kwamba tuko na wewe, lakini mioyo yetu iko mbali na wewe. Iachilie hofu yako ndani yetu, ili tunaposimama kukushuhudia tukashuhudie katika kweli. Tunaposimama kuifanya kazi yako tusimame katika kweli, maana tukisimama katika kweli, we Mungu utaendelea kutubariki siku zote za maisha yetu. Amen.